Karibu na mimi ni Voice of Siraji. Na naibu waziri wa Wizara ya Teknolojia ya Habari Mawasiliano Injinia Kundo Mathew amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la wizara hiyo chini ya Waziri Nape Nnauye kufuta tozo katika miamala ya simu. Naibu waziri huyo ameyasema hayo leo Julai 4 mwaka 2023 akiwa katika ziara kikazi huko mkoani Rukwa. Na katika moja ya kauli yake na nukuu, alikuwa anasema fahari ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa rais ni pamoja na kuwasikiliza Watanzania na wananchi anaowaongoza. Ndio maana ameruhusu na kutoa maelekezo ya moja kwa moja kuondoa tozo katika miamala ya simu. Aidha, Mheshimiwa Naibu Waziri aliendelea kusema kwamba rais wenu kipenzi mkuu wa nchi ameruhusu na kutoa maelekezo tozo inayotokana na miamala ya simu iondolewe. Hakutokuwa na tozo kwenye miamala ya simu. Ile tozo mliokuwa mnasema rais ameshapangua. Huyu ndio mwana mapinduzi halisi wa maendeleo ya taifa letu. Kila mtu kwenye familia yake ajue kwamba kuondoka kwa tozo hii ambayo ulitakiwa ukatwe labda shilingi 5,000 haujanunua mboga jamani. Ni rais mmoja tu ambaye ameona uchungu wa watu wake na sisi tumuunge mkono. Hayo yalikuwa ni maelezo ambayo ameyazungumza naibu waziri Injinia Kundo wakati akiwa katika ziara hiyo ya kikazi huko mkoani Rukwa. Hii ni Mwendokasi TV na mimi ni Voice of Siraji. Salia hapa kwa taarifa zaidi.